Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Hakika tunashukuru Mungu kwa sababu ya kuwa pamoja nasi kwa muda wa siku 6 za kutenda kazi, na ametujalia tena nafasi ya siku ya leo tukusanyike kwa ajili ya ibada ya Sabato. Ningependa na ili kwamba tuingie katika kipindi cha Bible study. Ningependa ili kwamba tuendelee kujifunza na kuelewa zaidi Mungu ana kusudi gani na sisi kipindi cha duniani. Tunaishi kipindi ambacho Mungu angependa tuweze kuelewa historia iliyofanyika na ili kwamba tuweze kuelewa nini kinakuja kufanyika na nini kimefanyika tayari, maana hivyo ndivyo Mungu anavyozungumza. Ukiangalia kitabu ni kile cha Isaya, ukinipa kitabu cha Isaya 46 mstari wake ni wa 9, ili kwamba tuombe ili tuweze kuanza. Kuna watu ambao ni wageni ambao labda ni mara ya kwanza kujiunga nasi. Nione kama kuna mtu yuko kwa ishara mkono. Asante, barikiwa sana rafiki, barikiwa. Asante, tunashukuru kwa maana kanisa la Mungu linaendelea kuongezeka kila kuchao. Mungu anaendelea kutusaidia na ili kwamba tuweze kubarikiwa pamoja. Kwa hivyo karibuni sana. Naweza simama tuambie tu jina tunapokaribisha. Karibu sana. Alafu naweza pindua hii uangalie kidogo. Asante. Kwa hivyo mpe ndugu yetu kipaza sauti ili kwamba aweze kutusalimia.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Wesley Kimtoi. Mimi natoka Kajasa huko.
Okay, asante.
Eh,
Mungu akubariki sana. Naam.
nimekuja mara yangu ya kwanza leo huku.
Naam.
Venye mmekuwa mmekuja kushiriki pale jioni hapo. So nimekuwa nikikujaga pale tu.
Kwa pale kwa mkutano wa Injili.
Eh,
Asante, tunashukuru. Karibu sana, jinsi huru tunajifundisha neno la Mungu kwa undani. Karibu sana. Asante. Haya, kipaza sauti rafiki pia aweze kutusalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Samuel Mwamakindi. Mimi pale nimetoka natoka pale za Kitui, kukaa nakaa Mlango Kubwa, na wakati nilipokuwa kule town nilianza tu kujiunga na hawa wenzangu kwa ile roundabout iko hapo, lakini wakati nilipofuatilia maandiko na nikafuatilia kila ambacho wanasema, nikaona kweli pia kwa Biblia. Nilipokuwa kule ng'ambo ile ingine, waje useme tu hakika tu ilikuwa katika giza, maana tu nilikuwa nasomoa andiko lakini sipewi ufafanuzi wake, na hapo nilipofika niliona kweli kuna Mungu. Tuko pamoja mpaka dakika ya mwisho. Asanteni.
Amina. Mungu akujalie. Asante, karibuni tena watu wa Mungu. Kwa hivyo kila mmoja jinsi huru na amekaribishwa kwa ajili ya Bible study wakati wa asubuhi. Ningependa niwaalike ili kwamba tuweze kuomba kila mmoja ili kwamba tubarikiwe na Mungu awe pamoja nasi tunapojifunza. Basi wacha tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni na Mungu wetu kwa sababu ya kutupa nafasi tukusanyike siku ya leo kwa ajili ya kukuabudu katika ibada ya siku ya Sabato. Tunakushukuru kwa ajili ya kutujalia nafasi kama hii ili kwamba tuweze kuangalia neno lako lenye uzima. Bwana, unabii ni kama taa ambayo inang'aa mahali penye giza, na tunafanya vyema tunapochunguza hata kupambazuke na nyota asubuhi ambayo ni Kristo Yesu kuzuka ndani yetu. Tunatamani sana Yesu upate nafasi ndani yetu. Bwana, wewe ndiye uliye tumaini la utukufu. Bwana tusaidie. Tunakuomba ili kwamba masaa yetu tunapojifunza tuangazie uso wako Mtakatifu, akawa mwalimu wetu, nasi utusaidie kuelewa. Fungua masikio yetu na akili zetu tupate kuelewa maandiko. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amina. Basi watu wa Mungu, karibuni sana. Wapendwa, Ni mpaka tuweze kuelewa ya kwamba, kwa hiyo wale ambao hawajakuwa ama hasa wageni wetu, kuna mambo ambayo tumejifunza mengi, na hivyo kwa sababu kuna mambo mengi tumejifunza, ndio maana ningependa nirudie kidogo tu, alafu nipige hatua, maana kuna mambo mengi tumejifunza tangu tulipoanzisha fundisho ya vile Mungu aliweza kujenga kanisa lake na akaweka kweli zake kwa ajili ya kanisa lake. Kanisa la Mungu aliwekea kweli za msingi, na hivyo ukiangalia katika kitabu ni kile cha Hagai, hebu nipe Hagai 2 na mstari wake ni wa 3. Ukiangalia kitabu cha Hagai 2 na mstari wake ni wa 3, hebu soma tusikie vile maandiko yanavyosema. Hagai 2 na mstari wake ni wa 3, mtumishi nasema.
Inasema hivi: miongoni mwenu,
Naam, maandiko yanauliza swali kila mmoja wetu ya kwamba miongoni mwenu
amebaki nani aliyeona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza?
nani aliyesalia miongoni mwetu ambaye aliona nyumba hii katika utukufu wake wa nini?
Wake wa kwanza.
Wa kwanza. Kwa hiyo hii nyumba ilikuwa na utukufu wa kwanza. Endelea kusoma tusikie.
Nanyi mnaionaje sasa?
Nanyi hii nyumba sasa hivi mnaionaje?
Je,
Ndivyo maandiko yanavyouliza. Imeisha?
na inasema je, mbele ya macho yenu si kama si kitu?
Ndiyo. Unaona? Kwa hiyo maandiko yanauliza swali, je, ni nani ambaye aliona nyumba hii katika utukufu wake wa nini?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Kwa hiyo nyumba ilikuwa na utukufu wake wa kwanza. Nyumba maana yake nini? Kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 na mstari wa 15. Nani aliona nyumba hii? Nani amesalia ambaye aliona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Maana ya nyumba ni nini? Timotheo wa kwanza 3:15 inasema
Lakini nikikawia, upate kujua jinsi wapasayo watu kwenda katika nyumba ya Mungu
kuenenda katika nyumba ya Mungu
iliyo kanisa la Mungu aliye hai,
iliyo kanisa la Mungu aliye hai,
nguzo na msingi wa kweli.
nguzo na msingi wa kweli. Kwa hiyo nyumba maana yake ni kanisa la Mungu. Tuko pamoja?
Na
Nyumba ya Mungu ni kanisa la Mungu, nguzo na msingi wa nini?
msingi wa kweli,
Kwa hiyo tunapozungumzia nyumba tunazungumzia kanisa.
kanisa.
Nani aliona kanisa la Mungu katika utukufu wake wa kwanza ilipokuwa inaanzishwa? Nani aliona? Je, mwaionaje sasa? Ndivyo Biblia inavyouliza. Lakini ukisoma Hagai 2 na mstari wake wa 9, maana mstari wa 3 imetuonyesha kwamba hiyo nyumba inaonekana kana kwamba si kitu. Kwa hiyo kuna wakati ilikuwa na utukufu, ikaja ikafika mahali ikawa kaanza kuonekana kwamba si kitu sasa. Lakini 2:9 maandiko yanasema nini? Hagai.
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii
Lakini maandiko yanasema utukufu wa mwisho wa nyumba ya Mungu
utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza.
utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa nini?
Wa kwanza,
Utukufu wake wa kwanza. Kwa hiyo nyumba, utukufu ambaye ilikuwa nao, kuna mahali ilifika ukafanya nini? Ukapotea. Lakini tunaambia kwamba mwisho utukufu wa hiyo nyumba utakuwa mkubwa kuliko utukufu wako Ili turudishe utukufu, inamaanisha kwamba kuna mahali misingi iliharibikia, si kweli?
wa kwanza. Kabisa.
Na ndio maana ukisoma kitabu kile cha Zaburi 11 nipe mstari wa 4. Ukiangalia Zaburi 11 na mstari wake wa 4 inatuonyesha kabisa ya kwamba misingi ya nyumba inaweza kufanya nini? Kuharibika, inaweza kuharibika. Soma tusikie.
Bwana yu katika hekalu lake takatifu.
Nasoma wapi?
Oh, samahani, 3. Inasema hivi: kama misingi ikaharibika,
Twende. Tunasoma Zaburi 11 mstari wa ngapi?
Wa 3.
Haya, inasema
Kama misingi ikiharibika,
swali ni je, kama misingi ikiharibika,
mwenye haki atafanya nini?
swali ni je, mwenye haki atafanya nini? Atafanya nini? Atafanya nini? Mwenye haki atafanya nini misingi ikiharibika? Kwa hiyo lazima tuangalie misingi ikiharibika, mwenye haki anafaa kufanya nini? Kitabu cha Isaya 58 na mstari wa 15. Ili nyumba irudi katika utukufu wake wa kwanza na huo utukufu uweze kuwa mwingi kuliko ule wa kwanza, lazima wale ambao wanaona kwamba misingi imeharibiwa wafanye nini? Warejeshe misingi, si kweli?
Na
Wajenge tena. 58 warejeshe misingi. 58 kitabu cha Isaya Isaya 58 na mstari wake wa 12 inasema, safi.
Inasema hivi: na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa,
Watu wa Mungu wanafaa kujenga mahali palipokuwa mjini, palipokuwa ukiwa.
ukiwa,
Soma.
utainua misingi ya vizazi vingi,
Na watu wa Mungu wanafaa kuinua misingi ya vizazi.
Ya vizazi vingi.
Kwa hiyo baada ya misingi kuharibiwa, lazima watu wa Mungu warudi wajenge tena, warudishe misingi. Soma tusikie.
Nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka,
Nawe utaitwa mwenye kujenga mahali palipofanya nini?
Palipobomoka,
Kwa hiyo ina maana ya kwamba kuna mahali ambapo misingi ilibomoka na inahitaji kufanya nini?
Kutengenezwa.
Inahitaji kutengenezwa, na watu wa Mungu watainuliwa kwa ajili ya kurudisha misingi hiyo. Soma tusikie.
Na mwenye kurejesha njia za kukalia,
Na baada ya kujenga misingi na kuirejesha misingi yake, utaitwa mwenye kujenga mahali palipobomoka, misingi ya kukalia na njia. Njia, watu warejeshwe kwa njia, Watarudishwa kwa njia gani?
Kwa njia.
6:16 kitabu cha Yeremia, Yeremia 6 na mstari wake wa 16 inasema,
6:16 kitabu ni Yeremia.
Ndiyo, soma.
Inasema hivi, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu,
Bwana anasema hivi, Bwana anasema tusimame katika njia kuu,
mukaone, mkaulize habari za mapito ya zamani,
mukaone, mukaulize habari za nini?
Za mapito ya zamani,
Itwa old path. Tuulize njia ya zamani, ndiyo.
Iwapi njia iliyo njema,
Ni wapi ile njia iliyo njema, ili muenende katika njia hiyo,
mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Kwa hivyo wapendwa, lazima tuangalie, tukiona mahali misingi iliharibikia, tuweze kutengeneza na kurejesha misingi. Lazima turejeshe watu, turudi katika njia kuu, tukaweza kuuliza mapito ya zamani ya zamani, turejeshe watu huko.
Ya zamani,
Lazima turejeshe misingi ya kweli, misingi ya kweli ambayo iliharibiwa. Kwa hiyo misingi, kuna mahali ambapo ilifika ikafanya nini? Ikaharibiwa. Misingi ya nini? Ya nyumba ya Mungu, kanisa la Mungu. Kwa hiyo kanisa la Mungu liko na kweli za msingi zinaitwa foundational truth. Ndio maana Timotheo wa kwanza 3:15 imetuambia kwamba kanisa la Mungu, nyumba ya Mungu ni kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Wa kweli.
Kwa hiyo kuna foundation, kisha kuna pillars, kuna msingi na kuna nguzo. Kwa hiyo lazima watu waelewe ni wapi ambapo kuliharibikia ili warejeshe misingi. Ndio maana tukawa tunaangalia historia ya uanzia Sabato, vile kanisa la Mungu, Mungu alivyoisimamisha kanisa hilo na vile Mungu alipeana kweli zake za msingi zinaitwa foundation truths kwa kanisa lake. Na kanisa la Mungu kipindi cha duniani ni kama vile Mungu aliita wana wa Israeli kutoka wapi?
Misri.
Misri. Pia Mungu aliita kanisa lake, maana walipokuwa wanatolewa Misri walitolewa katika utumwa, si ndio?
Kabisa.
Captivity, si ndio?
Naam.
Kutoka Misri walipotolewa huko walitolewa kwa njia gani?
Misri.
Mungu aliwatoa kwa njia gani? Mika 6, soma mstari wa 4. Mika 6 na mstari wake wa 4 inasema,
Mika 6 mstari wake wa 4 inasema hivi, Inasema kwa maana nalikupandisha kutoka nchi ya Misri
barikiwa. Naam. Mungu anasema alipandisha wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri,
na kukomboa utoke katika nyumba ya utumwa,
nikakukomboa, nikakutoa wapi?
Katika nyumba ya utumwa, Nami nalikupeleka Musa,
Katika nyumba ya utumwa. Nami nikapeleka nani?
Musa na Haruni na Miriamu.
Ndiyo, Haruni. Hao ni wajumbe wangapi?
Watatu.
Wajumbe watatu. Mungu akatumia wajumbe watatu kwa ajili ya kutoa wana wa Israeli kutoka wapi?
Kutoka Misri,
Kutoka Misri na kuwaleta wapi? Kuwaleta mahali ambapo angemwabudu Mungu wa kweli. Kwani huko Misri walikuwa wamekatazwa nini? Walikuwa wamekatazwa nini? Maana Mungu ametumia nani? Musa, Harun na Miriam, wajumbe watatu, ili walete katika ibada ya kweli na kuwatoa Misri.
Musa, Harun na Miriam,
Tuko pamoja eh?
Naam.
Kuwatoa katika utumwa. Kwani huko Misri nani alikuwa anatawala huko? Nani?
Farao.
Ni Farao. Tuko pamoja eh?
Naam.
Ni Farao alitawala Misri. Tuko pamoja?
Naam.
Sasa kama ni Farao alitawala Misri, Farao alikataa na nini? Nipe kitabu cha Kutoka 5. Kitabu cha Kutoka 5. Farao alikataa na nini?
Nipe kitabu cha Kutoka 5 anzia 1.
Inasema hivi: Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
Twende. Nini? Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi. Kwa hiyo wa kwanza kutumika kutoa watu huko ilikuwa ni Musa na Harun wawili.
na Haruni.
Kwa hiyo wajumbe kwanza wawili walitumika, tuko pamoja eh?
Naam.
Kuwatoa watu ni Misri, kuwatoa katika utumwa, alafu hatimaye wanaongezwa mjumbe wangapi?
Misri, Watatu,
Watatu, ambaye ni nani? Ni Miriam.
Miriam.
Piga, angalia hiyo, angalia hiyo. Kwa hiyo inaanza na wajumbe wawili kutoa watu wapi?
Misri,
Katika utumwa. Kisha baada ya kutolewa katika utumwa wanaongezewa mjumbe mwingine wangapi?
Watatu.
Watatu. Hiyo nataka ingie kwa akili yako, maana nataka kuonyesha hiyo. Tuko pamoja eh?
Naam.
Na kuonyesha historia ya wana wa Israeli ndio historia ya waanza Sabato, vile kanisa hilo lilivyoanza. Tuko pamoja? Haya, sasa mtumishi, kwa hiyo alitumika Musa na Aaron, alafu baadaye kuongezea mjumbe wa tatu anaitwaje?
Naam. Miriam.
Miriam. Sasa baada ya Mungu kuwatoa huko Misri, ameanza kuzungumza kanisa lake. Aliwatoa huko kwa nini? Amalizia andiko.
E Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi,
wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani.
angalia, wape watu wangu ruhusa ili waende wakalifanyia ibada. Si unaona hivyo?
Naam.
Twende.
Farao akasema, Bwana ni nani
Farao akasema, anauliza Bwana ni nani?
hata nisikilize sauti yake
Kwa hiyo anamkana Bwana, anauliza Bwana ni nani, hata nisikilize sauti yake. Twende.
na kuwapa Israeli ruhusa waende zao,
Na kuwapatia Israeli ruhusa waende.
waende zao?
Soma.
Mimi simjui Bwana,
Mimi simjui Bwana,
wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao,
wala sitawapatia Israeli ruhusa waende.
waende zao.
Twende.
Wakasema, Mungu wa Ibrania amekutana nasi, Twakuomba tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani.
Ndiyo. Asante. Hatua ngapi wanapiga?
Na hatua tatu
Hatua tatu. Safari ya siku ngapi?
ya siku 3,
Ili wakafanyia Mungu ibada lazima wapige hatua ngapi?
hatua tatu.
3 steps. Tuko pamoja eh?
Naam, hatua tatu,
Hatua ngapi? Hata kanisa la Mungu picha duniani inahitaji iwe na hatua ngapi?
hatua tatu,
Hatua tatu. Kanisa la Mungu kutolewa katika utumwa wa Misri walipiga hatua ngapi?
hatua tatu.
Hatua tatu. Tuko pamoja eh?
Naam,
Natumai tuko pamoja kufika hapo. Hebu angalia Israeli wametoka Misri, wakapewa wajumbe wawili kwanza, wakawatoa Misri. Kisha walipotoka Misri wakaongezewa mjumbe wangapi?
watatu
Watatu. Tuko pamoja eh? Wakaongezewa mjumbe watatu. Yule mjumbe walipotolewa Misri walipiga hatua tatu na walienda safari ya siku ngapi?
Ya siku 3
Siku tatu. Step ya kwanza, ya pili na ya ngapi?
Na ya tatu
Na ya tatu. Ili watu wa Mungu wao wamefika mahali wanaweza kumwabudu Mungu wa kweli katika ibada ya kweli, katika ibada ya kweli.
Ya kweli
Ndio maana tunahitaji kuelewa historia ya kanisa la Mungu kipindi cha duniani, historia ya Israeli, historia ya Adventism.
yetu.
Kwa pamoja.
Naam,
Sasa hebu tuangalie kweli za msingi Mungu alipeana baada ya Mungu kuwatoa Misri. Baada ya Mungu kuwatoa wapi?
Misri.
Misri. Aliwapea nini? Aliwapea amri 10, si ndio?
Naam, za mawe.
Mbao mbili za nini? Za mawe. Ukienda usome kitabu cha Kutoka 19 utagundua ya kwamba Mungu alimwita Musa mlimani, si ndio?
Naam,
Musa alikaa mlimani siku ngapi?
Siku 40.
Siku 40. Tuko pamoja eh?
Naam,
Lakini ili aende hiyo safari, ili aende achukue siku 40, kwanza alichukua siku 6 hiyo safari ya kwenda huko. Tuko pamoja?
naam,
Siku zote za Musa kwenda mpaka mlimani na kuja na mbao mbili za mawe ilikuwa ni siku ngapi?
46.
46. Kwa pamoja 46 days.
Naam, days,
Na katika unabii wa Biblia siku moja ni mwaka mmoja.
mwaka mmoja.
Tuko pamoja eh?
Naam,
Akapewa mbao mbili za nini?
za mawe.
Mbao mbili za mawe alizopewa 4:13 Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 4:13. Na kwenye historia Ya wana wa Israeli ndio historia yetu. Soma hiyo.
Inasema hivi.
Soma.
4:13, kitabu ni Kumbukumbu la Torati.
Ndiyo.
Akawahubiri agano lake aliloamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe.
Akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, Aliandika wapi?
Juu ya mbao mbili za mawe, mbao mbili za mawe.
Mbao ngapi? Mbao mbili za mawe. Kwa hivyo Israeli walipotolewa Misri, Mungu alitumia wajumbe wangapi?
Watatu.
Watatu. Walipiga safari. Safari ambayo walienda ilikuwa ni siku ngapi?
Ya siku 3.
Three steps. Siku 3. Kwa pamoja? Alafu Musa kitambo mbao mbili za mawe ziwe zimetengenezwa ilichukua siku ngapi?
46.
46 ndio mbao mbili apewe ashuke nazo. Aliposhuka nazo kwa Israeli ilikuwa ni 46 ngapi? 46 days. Kwa pamoja?
Na
Hekalu pia ilijengwa kwa siku ngapi?
3.
Hekalu 46.
46 years.
Enda kitabu cha Yohana, Yohana Injili. Yohana Injili 2. Kuna kitu nataka kuonyesha, alafu nipige hatua. Na anzia hapo kwa sababu ya watu ambao hawakuwa tulipokuwa tunaanza mafundisho haya.
Yohana.
Yohana Injili natumai.
Naam.
Hebu angalia mahali natumai 2:10 na ngapi? Bali Yesu anasema vunjeni hekalu hii.
Ni 2. 2:19.
Haya twende.
Inasema hivi.
Soma.
Inasema Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akawaambia, akawaambia vunjeni hekalu hili,
livunjeni hekalu hili, nami katika siku 3,
nami katika siku ngapi?
Ni siku 3 nitalisimamisha.
Katika siku 3 Akasema nitafanya nini?
Nitalisimamisha.
Atalisimamisha. Twende.
Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46.
Wayahudi wakasema, Ati hekalu liliporudi kujengwa tena baada ya kubomolewa na Wababeli, waliporudi kujenga, walirudi kujenga kwa siku ngapi?
Siku 46.
Walijenga kwa muda wa miaka 46, si ndio?
Naam.
46
Yes.
years, miaka 46. Twende.
Nawe utalisimamisha katika siku 3?
Nawe unasema utasimamisha kwa siku ngapi?
Siku 3.
Twende.
Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake.
Ati alinena habari za hekalu la Kwa hivyo kuna hekalu la mwili.
La mwili wake.
Hekalu ambalo alikuwa anazungumzia Yesu ilikuwa ni hekalu la mwili Mwili wake.
Na mwili wake.
Yesu alikuwa na mwili mara ngapi? Mara mbili. Mwili wake wa kawaida ambaye alikuwa kufe msalabani, akiwa mikononi mwa Wayahudi na watu waovu, ateswe, akufe, alafu siku ya tatu afanye nini?
Naam. Afufuke.
Afufuke. Hiyo ni mwili wa kwanza.
Kwa wale ambao wanaandika ni Yohana 2 kuanzia 19.
Barikiwe. Tuko pamoja?
Naam.
Kwa hivyo, lakini hata hivyo alikuwa analenga hekalu tena gani? Hekalu tena gani? Hekalu gani? Mwili mwingine yake ni gani? Mwili mwingine wa Yesu ni gani? Wakolosai 1:18. Si tulisoma? Mwili mwingine wa Yesu ni gani? 1:18 Wakolosai. Yesu alikuwa analenga mwili wake ambao ni nini?
Naye ndiye kichwa cha mwili, cha kanisa.
Na Yesu ndiye kichwa yaani Kwa hiyo pia mwili wa Yesu ni nini?
Ni kanisa.
Kwa hiyo kanisa la Yesu linafaa kujengwa kwa hatua ngapi?
Hatua tatu.
Siku tatu. Hata Israeli ilipoitwa kutoka Misri walienda safari ya siku Ya siku 3.
Ya siku 3.
Tuko pamoja?
Naam.
Siku ngapi?
Siku 3.
Siku 3. Hata Yona ili aende apeleke ujumbe wa maonyo alikaa tumbo ya nini? Ya samaki. Siku ngapi?
Siku 3.
Siku 3 ili apeane ujumbe. Tuko pamoja?
Naam.
Siku 3. Hatua ngapi?
Hatua 3.
Three steps. Ndio nataka nikuonyeshe kidogo. Acha nikuonyeshe. Angalia hatua tatu. Lakini katika hizo hatua tatu, wajumbe watatu, siku 3. Hizo siku 3 hatimaye Musa anapewa kwa muda wa siku 46. Anapewa nini?
Mbao mbili za mawe, si ndio?
Naam.
Zimeandikwa amri za nini?
Amri 10 za Mungu.
Amri 10 za Mungu. Nayo katika historia yetu, angalia, hili kanisa la Mungu lisimamishwe. Ili kanisa la Mungu lifanye nini?
Lisimamishwe.
Lilihitajika litoke katika utumwa, litolewe katika utumwa, na litolewe katika utumwa kwa hatua ngapi?
Hatua tatu.
Hatua tatu. Alafu iwe miaka 46 ya kujenga mwili wa Yesu, ambayo ni kanisa lake. Tuko pamoja eh?
Naam.
Ni utumwa gani kanisa liliingia katika utumwa? Yesu alitabiri ya kwamba kanisa litakuwa katika utumwa, Israeli ya kiroho litaingia katika utumwa chini ya siku za ama nyakati za Gentiles, nyakati za mataifa.
Za mataifa.
Luka 21:24, soma hiyo. Luka 21:24. Kanisa la kiroho lilikuwa liingie katika utumwa chini ya mamlaka ya nani? Nitakuonyesha sasa hivi. Soma hiyo.
Wataanguka kwa ukali wa upanga,
Maandiko anasema wataanguka kwa ukali wa upanga,
nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote,
nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote,
na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa,
na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa,
hata majira ya mataifa yatakapotimia,
hata majira ya mataifa yatakapofanya nini?
Yatakapotimia.
Yatakavyotimia. Tulia pale, majira ya mataifa, majira ya mataifa, the times of the The times of the Gentiles.
Gentiles.
Kama tulikuwa pamoja tukiangalia hii, natumai umenielewa eh? Mpaka the times of the Gentiles zifanye nini?
Itimie.
Zitimie. Kwa pamoja eh?
Naam.
Nyakati za Za mataifa ama majira ya mataifa, the times of the Gentiles.
Za mataifa.
Kwa hiyo kanisa la Mungu ilikuwa likanyangwe na the times of the ilikanyangwe na mataifa kwa muda gani? Nipe kitabu cha Ufunuo 11. Ufunuo 11 ndio nikuonyeshe vile Mungu alitoa kanisa lake kutoka katika utumwa mahali walikuwa wanakanyangwa. Soma hiyo.
Ufunuo 11.
Anza moja.
Nikapewa mwanzi kama fimbo,
Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia,
na mmoja akaniambia, Inuka ukalipime hekalu la Mungu
inuka upime kanisa la Mungu ama hekalu la Mungu
na madhabahu na wasujudio humo,
na wale ambao wanaabudu huko. Twende.
Na behewa iliyo nje ya hekalu iache nje, wala usipime.
Lakini bewa iliyo nje achana nayo, usipime, maana hiyo ni ya mataifa.
Ni mataifa.
Ndio maana Yerusalemu ya kawaida ilikuwa imejengwa ikiwa na hekalu, mahali patakatifu, mahali patakatifu mno. Alafu bewa ya nje, watu wa mataifa walikuwa wanakuja huko kuabudu. Unajua ni kwa nini? Unajua watu wengi wakisikia kwamba watu walikuwa wanaenda hekalu kuabudu huko Yerusalemu, wanafikiria kwamba ni Israeli wa peke yao ndio walikuwa wanaabudu huko, hata watu wa mataifa. Unakumbuka Ethiopia eunuch kabla hajabatizwa na Filipo, mnakumbuka huyo towashi kutoka Kushi, si alikuwa ni mtu wa mataifa?
Naam. Filipo. Naam. Naam. Kabisa.
Lakini Biblia inasema alikuwa ameenda wapi? Yerusalemu kuabudu.
Kuabudu.
Kuabudu. Kwa pamoja?
Naam.
Alikuwa ameenda Yerusalemu kuabudu. Kwa hiyo hata watu wa mataifa walikuwa wanaenda Yerusalemu kuabudu.
Kuabudu.
Ndio maana Samaria, yule mwanamke Msamaria, unamkumbuka?
Naam.
Mwanamke Msamaria ni wale Israeli, yale mataifa 10 ndio aliitwa Samaria. Tuko pamoja?
Naam.
Alafu kuna Yuda, Wayahudi, Yuda waliobaki mataifa mawili, Benjamini na Yuda, ndio alibaki Yerusalemu.
Yuda.
Sasa yule mwanamke Msamaria alimwambia Yesu ya kwamba babu zetu waliabudu katika mlima ule, lakini nyinyi mnasema nyinyi Wayahudi, maana tulitengana sisi tukaenda mataifa 10 Israeli, tukaenda Samaria, nyinyi mkabaki Yerusalemu, na nyinyi mnatuambia kwamba kule Yerusalemu ndipo mahali ambapo patupasayo kuabudia.
Kuabudiwa.
Kwa pamoja?
Naam.
Kwa hiyo watu wote walikuwa wanaenda kuabudu huko Yerusalemu. Kwa pamoja?
Naam.
Lakini Mungu anasema mbewa ya nchi achana nayo, maana hiyo ni ya watu gani? Soma tusikie.
Na behewa iliyo nje ya hekalu iache nje, wala usipime.
Soma.
Kwa maana mataifa wamepewa hiyo,
Mataifa wamepewa mbewa ya nchi, wamepewa huko nchi ya mataifa. Twende.
nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42.
Watakanyaga mji mtakatifu miezi
42.
Tulia. Miezi 42 ni muda gani? Malizia mstari wa 3.
Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili,
Nitaruhusu mashahidi wangu wawili.
nao watatoa unabii siku 1260.
Mashahidi wawili ni New and Old Testament.
Testament.
Nitapeana mashahidi wangu wawili. Soma.
Nao watatoa unabii siku 1260.
Nao watatoa unabii siku 1200 na kwa hiyo miezi Miwili ni sawa na siku 1200 na kwa pamoja.
Na 60. Na 60.
Ngapi tuko pamoja kufika hapo? Kwa hiyo mbeu ya nchi ilikuwa inafaa kukanyagwa na watu wa mataifa, ama the times of the Gentiles, wakati wa times of Gentiles, majira ya watu wa mataifa, Walikuwa kanyange kwa muda wa miezi 40 Nayo angalia, neno la Mungu lilikuwa lishuhudie kwa kipindi hicho, lilikuwa limevaa mavazi ya gunia, si ndio?
Wa mataifa. Na miwili. Kabisa.
Kwa hiyo ilikuwa inashuhudia ikiwa imefunikwa, imekuwa imekanyagiwa chini Biblia. Kwa pamoja?
Naam.
Wakati maandiko Old and New Testament, mzee, ilikuwa imekanyagiwa chini, ndio kipindi ambacho watu wa mataifa walikuwa wanakanyaga mji mtakatifu.
Mtakatifu.
Kipindi gani? Miezi 42 ambayo ni sawa na siku 1200 na Na 60.
Na miwili na 60.
Nani alikuwa anakanyanga watu wa Mungu kwa kipindi cha siku 1260 ama miezi 42? Ufunuo 13. Nataka tusome pia tukielewa. Ufunuo 13. Hii maandiko ni tamu. Ufunuo 13 umefika?
Kabisa.
Haya, soma mstari wa ngapi? Soma mstari wa 5. Twende.
Inasema hivi.
Soma.
5 inasema, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
Inasema, ya Kuna mwenye hapa anatajwa ya kwamba amepewa kinywa cha kunena maneno makuu ya Malizia.
Ya makufuru. Akapewa uwezo kufanya kazi yake miezi 42.
Alipewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi ngapi?
42.
Nani hiyo? Amepewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, amepewa uwezo wa kufanya kazi miezi 42 Na miwili.
Na miwili.
Mara ya kwanza. Tuko pamoja?
Naam.
Nani huyu? Soma mstari wa 6.
Inasema, akafunua kinywa chake amtukane Mungu,
Twende. Kinywa akafunua akamtukana Mungu, na akatukana jina lake na maskani yake Na wale ambao wanakaa mbinguni.
na kutukana jina lake na maskani yake na wakao mbinguni.
Ufunuo 13 kuanzia 1. Nani anazungumziwa? Soma tusikie.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari.
Nikaona mnyama anatoka baharini. Kumbe ni mnyama anazungumziwa, eh?
Naam.
Ni mnyama, si ndio?
Naam.
Anasoma tusikie.
Mwenye pembe 10 na vichwa 7.
Ako na pembe 10. Soma.
Na juu ya pembe zake na vilemba 10.
Juu ya pembe zake na vilemba 10.
Na juu ya vichwa vyake
Na juu ya vichwa vyake majina ya Majina makufuru.
ya makufuru.
Ako majina makufuru na anatukana Mungu, si ndio?
Naam.
Malizia mstari wa ngapi?
Wa pili.
Twende.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui.
Alikuwa mfano wa chui.
Na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu.
Miguu kama ya dubu.
Na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Na kinywa kama cha simba.
Yule joka akampa nguvu zake.
Joka ni nani?
Ni shetani.
Joka ni shetani. Joka shetani. Hiyo ni Ufunuo 12:9 kwa wale ambao ni wageni. Ufunuo 10 na ngapi?
12:9.
2:9. Maandiko yanasema ile joka akatupwa, yule mkubwa, joka wa zamani, aitwaye Ibilisi na shetani, Au naye udanganya ulimwengu mzima.
Na shetani.
Kwa hiyo joka shetani akampatia yule mnyama nguvu zake na
na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Farao naye alikuwa amepewa mamlaka na nani? Farao. Ni shetani. Usome Isaia. Ezekieli zamani. Ezekieli 29 mstari wa 3. Ezekieli 29 mstari wa 3.
Inasema hivi.
Nataka kuonyesha historia ya wana wa Israeli kutoka Misri, kutoka kwa utumwa wa Farao. Ni historia ya watu wa Mungu ama kanisa la Mungu lilipokuwa linaanza. Kanisa la Mungu lilipokuwa linainuliwa kutoka katika utumwa. Utumwa gani? Soma.
Nena useme, nena useme, Bwana Mungu asema hivi.
Nena useme. Bwana Mungu anasema hivi.
Tazama mimi ni juu yako, ee Farao mfalme wa Misri, Joka kubwa.
Mimi ni juu yako, ewe Farao mfalme wa Misri. Kwani Farao ndiye alikuwa joka?
Hapana.
Si joka ni shetani?
Naam.
Kwa hiyo kiti alichokalia ni cha nani?
Ni cha shetani.
Cha joka shetani. Lakini leo mnyama ambaye anakanyanga watu wa Mungu, huyu mnyama anakanyaga watu wa Mungu kwa miezi 42 ama siku 1260 kwa pamoja,
Naam.
Ako na majina ya Ya makufuru, na pia kinywa chake ni cha kunena maneno makuu ya Anatukana Mungu, anatukana jina lake na maskani ya na maskani yake na wale ambao wanakaa mbinguni.
Ya makufuru. Ya makufuru. Na maskani yake.
Na huyu mnyama, maandiko anasema amepewa nguvu, kiti cha enzi na uwezo mwingi na nani?
Na joka.
Na joka. Mnyama ni nani? Mnyama ni nini? Ni ufalme.
Mfalme.
Kitabu gani?
Danieli 7:23.
Danieli 7:23. Baada ya mnyama ni ufalme.
Ni ufalme
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya nini?
juu ya dunia.
Kwa wale ambao wenye kuandika tunasoma Danieli 7:23. Danieli 7:23. Tuko pamoja eh?
Naam.
Sasa Danieli 7:25 soma.
Kitabu ni kile cha Danieli.
Danieli 7, Danieli 7, tuko pamoja eh?
Naam.
Danieli 7:25. Yule ambaye anatukana Mungu ako na kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru kinyume cha Mungu. Sikia vile maandiko anasema, twende.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Huyo atanena maneno kinyume chake aliye juu.
naye ataudhoofisha utakatifu wake aliye juu
Oh, kumbe alikuwa dhofisha watakatifu wa nani?
wa Mungu.
The times of the yeah.
Gentile.
Atakuwa anatesa watakatifu wake aliye juu kwa kipindi cha watu wa mataifa, majira ya mataifa inaitwa the times of the Gentiles. Tuko pamoja eh?
Naam.
Na tuliona the times of the Gentiles zilianza na wapagani, ndio walianza kanyaga watu wa Mungu wako wakanyaga Israeli, si ndio?
Wa kwanza. Naam.
Lakini tukikuja katika Agano Jipya tunaingia Israeli ya kiroho. Sasa anainuka wa mataifa lakini wa kiroho, mataifa ya kiroho. Tuko pamoja?
Naam.
The times of the Gentiles.
Gentile.
Ah, soma.
Naye atazima kubadili majira na sheria,
Akaazimu kubadilisha majira na sheria za Mungu.
nao watatiwa mikononi mwake
Watu wa Mungu watatoa mikononi mwa huyo wakati na tulia, wakati nyakati mbili na nusu wakati.
kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Hicho ni kipindi cha muda gani? Enda Ufunuo 12, Ufunuo 12 soma 14. Unajua Biblia inashukuru maana inajieleza yenyewe. Soma hiyo.
12:14.
Twende.
Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai.
Kuna mwanamke kipindi cha mateso na kukanyangwa. Rafiki, angalia, soma.
Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa,
Kanisa la Mungu, mwanamke akapewa mabari mawili ya tai yule mkubwa
ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishapo kwa wakati na nyakati na nusu wakati.
hapo. Asante. Kipindi cha wakati, nyakati mbili na nusu wa hiyo ni kipindi gani cha mwanamke kukimbilia nyikani?
Na nusu wakati.
Soma mstari wa ngapi? Soma mstari wa 6.
Inasema hivi, mstari wake ni wa 6.
Twende, soma.
Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili amlishe huko muda wa miaka 1260.
Yule mwanamke ndiyo. Hakuna miaka hapo.
Ya siku 1260
Siku 1200 na kwa hiyo, kwa ufupi, watu wa Mungu, tulikuwa tumesimamia hapo kabla hatujajua huyu ni mnyama mgani ama ni ufalme gani huu unakanyaga watu wa Mungu, ambao wanapokanyaga watu wa Mungu, kipindi hicho kinaitwa kipindi ama majira ya mataifa, si ndio?
na 60. Mataifa.
The times of the Gentiles.
Naam.
Kama hatujajua ni nani huyu, tumeambiwa ya kwamba kipindi hicho kinaitwa kipindi cha miezi 40
Na miwili.
hiyo miezi 42 pia tunaambiwa ni siku ngapi?
1260.
1260, si ndio?
Naam.
Pia tukaambia hicho kipindi kinaitwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati na nusu wakati, ambacho pia ni kipindi cha siku 1260.
Nyakati mbili na nusu wakati Na 60.
Si hata kwa kawaida tulisema wakati mmoja ni mwaka mmoja, si ndio?
Naam.
Nyakati mbili si miaka mbili, nusu wakati ni nusu mwaka, si ndio?
Naam. Naam.
Si tulipiga hiyo hesabu tukaona ya kwamba kwa hiyo kama wakati mmoja nyakati mbili, hizo ni nyakati ngapi?
Naam.
Tatu, si ndio?
Tatu
Uongeze nusu, inakuja nyakati tatu na miaka tatu na nusu, miaka tatu na nusu.
na nusu.
Mwaka mmoja ni siku ngapi? 360, si ndio? Si upige hesabu 3.5 times 360. Nani amepiga? 3.5 times 360. Sitaki kuacha mtu nje. 0.5 hiyo ni kama hafu, si ndio? Hafu, si ndio? Tunasema 0.5, si ndio? Kwa hiyo 3.5 times 360 umepiga? Piga na simu yako 360 times 3.5 1260. Kwa hiyo hata Biblia kama haijapiga hesabu, silikueleza ikakwambia wakati nyakati mbili na nusu wakati ni sawa na 1260 day, ni siku 1260.
Naam. D.
Tuko pamoja eh? Miezi 42, mwezi mmoja uko na siku ngapi?
30.
30, si ndio?
Naam.
Si siku 30, si ndio?
Naam.
Sasa siku 30 mara 42, 30 times 42, sio pige 1260, si ndio? Kwa hiyo Mungu alikupea hesabu na ili usichoke sana kupiga, akakupea jibu, si ndio? Umeona hivyo? Umeona hivyo? Kwa hiyo kipindi cha 1260 nani anatawala? Yule mnyama anatawala. Tuko pamoja eh?
Naam.
Na mnyama ni ufalme.
Ufalme.
Ufalme gani? Ufalme gani? Uko na majina ya makufuru, uko na kinywa cha kunena maneno makuu ya ya makufuru.
Ya makufuru. Ya kukufuru.
Anafunua kinywa chake, anatukana nani?
Amtukane Mungu
Na maskani yake, na wao wakao mbinguni.
Mbinguni.
Wacha tupige hatua. Yule mnyama ambaye anatawala kwa kipindi cha siku 1260 anashika watu wa Mungu utumwa. Ndio maana sasa Mungu anakuja kuwaondoa watu wake, anawapigisha hatua ngapi?
Siku tatu.
Tatu, three steps. Vile alifanyia wana wa Israeli, akatoa Misri, akawapea ujumbe watatu, na wakaenda safari ya siku ngapi?
Siku tatu.
Tatu, ili waingie kwenye ibada ya Mungu. Tuko pamoja eh?
Naam.
Ah, soma hiyo, uko wapi?
Eh.
Yohana 10:33. Kukufuru ni nini?
Inasema hivi: Wayahudi wakamjibu,
Soma. Wayahudi wakamwambia Yesu,
kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu
kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa, na kwa sababu wewe ndiye mwanadamu wajifanya mwenyewe Mungu.
wajifanya mwenyewe kuwa Mungu. U Mungu.
Tuko pamoja eh?
Naam,
Kwa hiyo kukufuru mwanadamu kujifanya Mungu. Kwa hiyo hii serikali ni serikali ya kibinadamu, mwanadamu ama wanadamu wamejifanya kuwa nani?
Kuwa Mungu.
Kuwa Mungu, si ndio?
Naam.
Mungu ana jina gani na ako na sifa gani? Yohana 17.
Inasema hivi: Wala mimi simo tena ulimwenguni,
Soma 11. Yesu akasema mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
lakini hawa ulimwenguni, nami naja kwako, Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu,
Ati nani? Kwa hiyo ni serikali ya nani?
Ya Baba Mtakatifu,
Ya Baba Mtakatifu. Rafiki, angalia, ni serikali ya Baba Mtakatifu ndiyo ilitumika kukanyanga watu wa Mungu kipindi ambacho kilikuwa kimesalia
Ya Gentile.
cha Gentiles ama watu wa mataifa. Tuko pamoja?
Naam.
Walikuwa kanyanga watu wa Mungu kipindi ambacho kilikuwa kimesalia, wanafaa kukanyanga, kilikuwa ni kipindi cha siku 1260. Tuko pamoja? Papa alitawala kutoka mwaka gani mpaka mwaka gani? Papa, serikali ya kipapa, serikali ambayo iko na mtu anaitwa Baba Mtakatifu, ilitawala kipindi gani? 1260, ndio?
Naam.
Siku moja katika unabii wa Biblia ni mwaka mmoja, Ezekieli 4:6, si ndio? Ezekieli ngapi? 4:6 inasema siku moja ni mwaka.
Moja.
Kwa hiyo mara ya kwanza serikali ya kipapa walitawala kwa kipindi cha siku 1260 za kiunabii, lakini kulingana na kawaida inafaa kuwa ni miaka 1200 na maana siku moja ni mwaka kwa unabii.
Na sitini. Moja.
Kwa pamoja eh?
Naam.
Unabii wa Biblia kwa mwanadamu, siku moja ni mwaka mmoja. Nani amepotea? Nani tuko pamoja kufika hapo? Kwa hiyo serikali ya kipapa ikatawala mara ya kwanza, ili waanze kutawala, aling'oa vikwazo vingapi?
Vitatu.
Vitatu. Gani na gani na gani? Heruli, Vandals na Ostrogothi, si ndio?
Naam.
Heruli ikang'olewa mwaka wa 493 na tatu baada ya Kristo ama AD.
Na tano.
Kwa pamoja?
Naam.
Ya pili kung'olewa ilikuwa ni Vandals mwaka wa 534, 534 AD. Kwa pamoja eh?
Naam.
Alafu ya mwisho kung'olewa ilikuwa ni Ostrogothi mwaka gani?
Ostrogoth.
5 538. Kwa hiyo serikali ya kipapa ilianza kutawala rasmi, ilianza kutawala mwaka gani?
538.
538, baada ya kuondoa kikwazo cha tatu.
Tatu.
Hata yalipiga hatua tatu ndio akanyage watu wa Mungu. Kwa pamoja eh?
Naam.
Na Mungu akapiga hatua tatu kutoa watu wake katika utumwa huo na kuweka kama watu wake. Tuko pamoja?
Naam.
Hatua ngapi?
Tatu.
Tuko pamoja watu wa Mungu? Haya, angalia. Kwa hiyo serikali ya kipapa ikatawala kwa kipindi cha kutoka 538, ongeza siku 1000 ama miaka 1260, ongeza 538 plus 538 plus ngapi? 1260.
17
Miaka 1260 inakuja ngapi?
1798.
1798. Tuko pamoja eh?
Naam,
1798. Angalia hapa. 1790 98, 1798, si ndio hii?
hapo chini. Naam,
Kutoka 530 538 mpaka 1790 19 1798.
538. 98.
Hizi zingine tutakuja kuangalia tutakapokuwa tunaangalia ole hizi ole. Hii muda iko hapa katikati hii. Kuja kuangalia tukiangalia hizi. Kwa pamoja? Kwa hiyo tayari umeshajua kwa nini 1260 iko hapa. 1260 umeiona mahali? Ndio hii, si ndio? Ndio miaka 3 na nusu, si ndio? Times 12. Sio ni miezi 12. Tayari inakuja 42 months, si ndio? Ambayo tayari zimetajwa na Biblia. 10 times 30 inakuja 1260. Tuko pamoja? Si tulikuwa tumepiga hesabu? Alafu ndio inakuja hapa 538 mpaka 1790 798. Kwa pamoja watu wa Mungu? Serikali ya kipapa kitawala kwa muda huo. Hili wang'oe vikwazo vitatu ambazo zilikuwa zinawazuia kuinuka duniani. Vikwazo vitatu. Si waling'oa vikwazo vitatu. Hizo pembe tatu waling'oa, kwani kwanza zilikuwa ngapi ndio wang'oe tatu? 10. Mnyama wa nne ni ufalme wa nne, si ndio? Na mnyama wa nne ni ufalme wa nne.
Naam,
Ufalme wa nne ni ufalme gani? Wa Roma, si ndio?
naam,
Ufalme wa kwanza ni ufalme gani? Wa Babeli. Ufalme wa pili wa Meda wa Jemi. Ufalme wa tatu wa Giriki, si ndio? Alafu ufalme wa nne ufalme wa Roma, si ndio? Ufalme wa Roma ukatawala dunia. Ufalme wa kwanza wa Babeli. Ufalme wa kwanza wa Babeli. Mara ya kwanza kushika watu wa Mungu Israeli mateka. Tuliona ni mwaka gani? Babeli walipochukua wakitumia Asiria. Mnajua Asiria, Ashuru. Walishika yale mataifa 10 mara ya kwanza, mataifa 10 yale ya Samaria wakachukua mateka mwaka gani? 7 7 720 720 722 ama 723. Mliandika nini? 720 723 BC, si ndio? 723 BC, si ndio? Haya. Mnaiona mahali iko, si imeandikwa? Haiko hapa, iko kwa pande hii. 723 BC, si ndio? Aya, ongeza, tukasema tuongeze 2520, si ndio? Ikakuja mwaka gani? 798, si ndio? Lakini kuna mahali tulikuwa tunaongeza 1. Si ndio? Watu wa Mungu tuko pamoja. Kwa hiyo sehemu moja ilichukua Babeli, wakachukua. Wakakuja Wameda Wajemi, wakakuja Wagiriki, wakakuja Roma ya kipagani. Roma ya kipagani ilipofika mwaka wa 476 kufika mwaka wa 479 ikagawanyika mara ngapi? Mara 10. Hebu soma Danieli 7. Toka mstari wa 10, wa 8. Danieli 7 mstari wa 8.
7 mstari wa 8 inasema hivi: nikaziangalia sana pembe zake,
Changamka ndio tupige hatua. Soma. Nikaangalia sana pembe za huyu mnyama,
natazama pembe nyingine ikazuka kati yao,
na pembe nyingine ikainuka katikati yao, na hiyo pembe ilikuwa ndogo.
na ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Hiyo pembe ikang'oa pembe tatu za kwanza, si ndio?
Naam, 7.
Zikabaki ngapi? 7. Ndio. Soma.
Natazama katika pembe hiyo kulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Mlikuwa ndio. Si ni ile serikali tu inanena maneno makuu.
Naam,
Serikali ndogo inainuka kule Roma, inang'oa mataifa mangapi?
matatu.
Matatu. Eruli, Vandals na Ostrogothi.
Ostrogoth.
Zinabaki serikali zinabaki ngapi?
7.
7. 7 zilizosalia ni France, Italy, Spain, Portugal,
Germany.
German, England na Switzerland. Zimebaki ngapi? 7. Hizo 7 ndio zikasaidia serikali kipapa kuinuka duniani.
Na kusimama mwaka wa 538, 538.
538.
Lakini wakati waling'oa kikwazo cha kwanza 493 AD, ilipofika mwaka wa 508 walianza kuandaa kiti cha upapa kwa miaka ngapi? 30. Kutoka 508 mpaka 538, hiyo ni miaka ngapi?
3.
Si ni 30?
Naam.
Kwa hiyo walianza kuandaa kiti cha upapa. Kwa hiyo walianza kung'oa kile ambacho akikubaliana na wao. Kwa pamoja? Danieli 11. Danieli 11. Wakang'oa kwanza nini? Ndio wakasimamisha nini? Soma hiyo. Na yale mataifa tatu ambayo alikuwa akubaliana na wao, kitu alikuwa anakatana nacho ni mafundisho ya Trinity.
11.
Walikuwa wanakatana Mungu wa utatu. Tuko pamoja?
Naam.
Historia inasema na inaonyesha ya kwamba walikatana mafundisho ya utatu, walikatana Mungu wa utatu, the God of Trinity, Trinity God of Babylon, walikatana na yeye. Ndio hayo mataifa matatu yakang'olewa kwa sababu walikatana na hii na hiyo. Na serikali ya kipapa ilipokuwa inainuka ilikubaliana mafundisho ya utatu.
Utatu.
Sasa hao wakawa ni kikwazo kwao, maana walikubaliana Mungu wa utatu.
Utatu.
Sasa soma
11 ngapi?
11:30.
Inasema hivi, maana merikebu za Kitimu na wenye silaha watasimama upande wake.
Twende anzia 31. Wenye silaha wakasimama upande wake. Wakati huo serikali ya kipapa haikuwa na askari, haikuwa na jeshi. Sasa waliokuwa na jeshi ni kina nani? Yale mataifa saba yaliyosalia, si ndio?
Naam.
Yaliyosalia yakiongozwa na mfalme anaitwa Justinian wa kutoka Ufaransa. Wakatoa, si tuko pamoja?
Naam.
Wakatoa idhini ya kwamba serikali ya kipapa ipewe mamlaka ya kutawala.
Ya kutawala
Kwa pamoja? Wenye silaha wakasimama upande wa twende,
upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu,
wakaamua kutia unajisi mahali patakatifu. Na Yesu alisema wakati tunaona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli asomaye na endelea.
patakatifu, na afahamu ndiyo ngome, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku.
Wakaondoa kitu kinaitwa daima, wakaondoa daima.
Sadaka
Wala kuna King James Version Bible, nani ako na King James? Asoma ama mpatie asome. Danieli 11:31. Danieli 11:31. King James harakisha. Haya, haya, shika hiyo.
Nitasoma.
Haya. Asoma, soma kwa sauti.
And arm shall start on his part, and arm shall start on his part, and they shall pollute at the sanctuary of God, and shall take away the daily sacrifice,
Endelea. They shall take away the daily sacrifice. Hiyo neno sacrifice imeandikwa ni kama imelala hivi kwa Biblia. Kwa Biblia imeandikwa kama imelala hivi, wala kwa King James, si ndio? Asikia Early Writings, nipe Early Writings 74. Early Writings 74 paragraph 2. Kitabu kinaitwa Maandiko ya Awali. Usikie hiyo neno daily, tuko pamoja? Hiyo sacrifice kuongezea iliongezwa. Waliokuwa na tafsiri hiyo neno waliongezea, maana hawakuelewa inamaanisha nini. Asoma. Hawakuelewa nini inamaanisha nini. 74 paragraph 2. 74 paragraph 2. 74 paragraph 2. Daily. Asoma.
inasema hivi, then I saw in relation to the daily,
Twende. Then I saw in relation to daily.
Daniel chapter 8:12, that the word sacrifice
That the word sacrifice.
was supplied by man's wisdom,
Hiyo neno sacrifice iliongezewa kwa hekima ya nani?
hekima ya wanadamu, and does not belong to the text.
Ya hekima ya wanadamu. Twende. Na ipatikani hapo. Hiyo daily haifai kuwa hapo. Tuko pamoja?
Naam.
Hiyo sacrifice haifai kuwa hapo. Daily, jina daily. Daima linafaa kuwa hapo. Kwa pamoja?
Naam.
Lakini hiyo sacrifice, dhabihu haifai kuwa hapo hiyo jina. Endelea.
Inasema
Ndiyo.
and the Lord gave the correct view of it.
Mungu alipeana mwonekano Wa kweli ama ulio mzuri
To those who gave the judgment hour cry.
kwa wale ambao walipeana judgment hour cry, wale ambao walipeana kilio cha usiku wa
Wa manane.
ama kilio cha hukumu. Tuko pamoja?
Naam.
Walikuwa wanajua hiyo neno inamaanisha nini? Unajua walijua inamaanisha nini? Walikuwa wanajua inamaanisha upagani. Tuko pamoja? Kwa hiyo wakaondoa upagani ili wasimamishe nini? Sasa rudi mahali ulikuwa unasoma. Wakaondoa upagani ili wasimamishe kitu kinaitwa chukizo la uharibifu, ili wasimamishe chukizo la uharibifu.
Uharibifu.
Asoma.
Inasema hivi, ya kuteketeza kila siku, na watasimamisha chukizo la uharibifu.
Twende. Ndio. Wakasimamisha chukizo la uharibifu.
La uharibifu.
Wakasimamisha chukizo la uharibifu. Wakaondoa nini? Wakaondoa nini? Wakaondoa upagani, wakasimamisha chukizo la uharibifu.
Uharibifu.
Hiyo chukizo la uharibifu ni nini? Soma tusikie.
Inasema, na hao wafanyao maovu juu ya hilo
Wale ambao wanafanya maovu juu ya hiyo
agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza.
Wale wenye agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza.
Ya kujipendekeza.
Kwa hiyo akaamua kupotosha wale ambao walisimamia agano la Mungu kwa maneno ya kujipendekeza, ya uongo.
Ya kujipendekeza.
Akaanza kuingiza uongo, akaanza kusema sisi wapagani kwa maana tunajua wamezoea kuabudu vitu za kuona, wacha tuchonge sanamu ya Yesu, ya Maria, Yusufu. Si wakajipendekeza, wakatekwa. Maneno ya kujipendekeza.
Ya kujipendekeza.
Unasikiza hiyo kwa makini, eh?
Naam.
Wakasema hii sisi wapagani wamezoea kuabudu Mungu wetu wao mkubwa siku ya kwanza ya juma, wacha tuabudu, hata tukiabudu siku ya kwanza ya juma hakuna shida.
Ya juma.
Unaona? Soma.
Lakini watu wamjuao Mungu,
Lakini wale ambao wanamjua Mungu,
wao watakuwa hodari,
wao watasimama hodari, watasimamia kweli. Twende.
na kutenda mambo makuu, Na hao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi.
Watatenda makubwa.
Hata
Wale wenye hekima katikati ya watu watafundisha watu Ndio maana walikuwa wanaitwa Bible Believing Witnesses.
watu wengi.
Watoto wao walikuwa wanahifadhi, yaani mtoto anapewa kama ni kitabu cha Mwanzo anahifadhi kwa akili chote. Mtoto wa Bible Believing Witnesses, kipindi cha zama za giza, Dark Ages, kipindi cha 1260, nakwambia walikuwa wanahifadhi Biblia kwa akili. Biblia mafungu, yaani mtoto anahifadhi mafungu, mahali kuna koma anaweka, mahali kuna full stop anaweka. Soma.
Inasema, na hao walio wenye hekima katika watu
Twende. Wale wako na hekima kati ya watu watafundisha wengi.
watafundisha wengi. Hata hivyo wataanguka kwa upanga
Hao watu wa Mungu wakaanguka kwa upanga ati na kwa moto na kwa kufungwa wakatekwa nyara.
na kwa moto na kwa kufungwa na kwa kutekwa nyara,
Kwa hiyo walikuwa katika
katika utumwa.
Twende.
Basi watakapoanguka watasaidiwa kwa msaada kidogo,
Watasaidiwa kwa msaada kidogo,
lakini wengi wataambatana nao kwa maneno ya kujipendekeza.
Twende.
Na baadhi yao wenye hekima wataanguka,
Wale wenye hekima wale wataanguka kwa upanga. Twende.
ili kuwatakasa na kuwasafisha
Ndiyo. Lakini Mungu atawatakasa na kuwasafisha na kuwafanya weupe
na kuwafanya weupe kwa wakati wa mwisho.
mpaka wakati wa mwisho. Maana
Kwa maana ni kwa wakati ulioamriwa,
wakati ambao unaitwa wakati wa mwisho ni wakati ulioamriwa,
ulioamriwa ambao haujaacha.
Endelea kusoma.
Naye mfalme atafanya kama apendavyo.
Huyo mfalme kipindi hicho ambacho atatesa watu wa Mungu na kuwakanyaga na kuwashika utumwa na kwa upanga, kwa kipindi ambacho mpaka wakati wa mwisho ambao ni wakati ulioamriwa.
Ulioamriwa.
Tuko pamoja, eh?
Naam.
Mpaka wakati ulio Na wakati ulioamriwa, Yesu alisema ni wa kipindi ama ni wakati wa watu wa mataifa, si ndio?
Ulioamriwa. Naam.
Twende.
Naye mfalme atafanya kama apendavyo,
Huyo mfalme atafanya vile apendavyo,
naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia.
ndiyo, wewe Mpaka ghadhabu ya Mungu itimie, mpaka ghadhabu itimie. Kwa pamoja?
Naam.
Kwa hiyo alikuwa afanye kazi mpaka wakati ulioamriwa, Mpaka ghadhabu ya Mungu itimie.
Itimie.
Itimie. Tuko pamoja, eh?
Naam.
Sasa nataka uangalie kwa makini. Nani yule mfalme anafanya vile anataka? Si yule serikali ya kipapa?
Naam.
Tuko pamoja, eh? Si ndio anafanya hivyo? Kwa hiyo serikali ndio inaitwa chukizo la uharibifu.
Uharibifu.
Kwa hiyo waliondoa daima, wakasimamisha chukizo la uharibifu.
Uharibifu.
Kwa pamoja, eh?
Naam.
Daima ni upagani, wakaondoa upagani. Mara ya kwanza walipoondoa upagani, waliondoa upagani mwaka wa 508. Alafu kwa muda kutoka mwaka wa 508 wakaanza kuandaa na kusimamisha chukizo la uharibifu. La uharibifu.
Uharibifu.
Kwa hiyo alichukua miaka ngapi? 30, si ndio? Mpaka mwaka wa 538 chukizo la uharibifu likaanza kutawala rasmi kwa idhini ya nani? Ya Justinian kutoka Ufaransa.
Ufaransa.
Kwa hiyo kutoka 538 plus 1260 years na kuja 1780 98 inaitwa the time of papal supremacy.
98.
Ndio ilikuwa inakamilisha the times of the Gentiles.
Gentile.
Upagani walipoanza kuteka watu wa Mungu mara ya kwanza 723 BC, upagani ukachukua kipindi cha miaka 1260, si ndio?
Na 60.
1260, si ndio? Alafu papa ukachukua 1260. 1260 plus 1260 inakuja 25 20 ile. Kwa pamoja, eh? Hiyo ni Israeli Samaria. Kwa pamoja kufika hapo. Sasa Mungu alikuwa anafaa kutoa watu wake kutoka katika utumwa huo wa kipapa, si ndio?
Naam.
Baada ya 1260 ikikamilika hivi Mungu anafaa kutoa watu wake huko. Awasimamishe kama watu wake. Na hatua ngapi zinapigwa? Tatu.
Tatu.
Miaka ngapi inafaa kujenga hiyo? 46. Kwa pamoja? Haya, wacha tupige hatua. Kwa hiyo tayari tumeshaona ya kwamba system ambayo ilikuwa itesa watu wa Mungu na kushika watu wa Mungu mateka ni system ya kipapa, na walikuwa wateke kwa wakati ulioamriwa, na Yesu alisema huo wakati ulioamriwa unaitwa the times of the na tumeona hizo the times of the Gentiles zilikuwa zimesalia ni 1260.
Ulioamriwa. Gentile. 1260.
Tuko pamoja? Haya, enda hiyo Danieli 12. Uone hata Danieli anajieleza ya kwamba wakati ulioamriwa ilikuwa ni kipindi cha 1260. Soma hiyo Danieli 12 anzia mstari wa ngapi?
Danieli 12.
Sijui wa 5 teremka hivi ama wa 7. Angalia mahali utaona kumeandikwa 1260. Hapo nataka usome. Anzia 7.
Kuanzia 7 inasema hivi: nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani,
Twende. Ndiyo. Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani,
aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume
twende, alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto, twende,
na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele,
akaapa kwa yeye aliye hai milele na soma,
milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, tena atakapokuwa amekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu,
itakuwa ni wakati, nyakati mbili na nusu wakati, ndiyo, za Oh, kumbe ni watu wa Mungu wanavunjwa nguvu zao kwa kipindi cha wakati, nyakati mbili na nusu Si tumeona ni 1260.
wakati na nusu wakati. Naam.
Tumeona wakati nyakati mbili na nusu wakati ni kipindi cha siku 1260 za kiunabii ambazo ni miaka 1260
60.
Tuko pamoja? Si unasikia? Aendelea kusoma tusikie.
Na inasema hivi: ndipo mambo hayo yatakapotimizwa,
Ndiyo. Ndipo hayo mambo yatakapotimizwa.
nami nikasikia, lakini sikuelewa.
Danieli anasema alisikia lakini hakufanya nini?
Hakuelewa.
Tumeshika hiyo point, eh? Haya. Hebu kuna mahali imetajwa 1290. 1290. Angalia hapo Danieli 12. Sijui mstari wa 5, angalia hapo ama huko chini. 1290.
1290 iko 11.
Asoma.
Na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa daima,
Na tangu wakati ule ambapo daima, shika hiyo pointi. Tumeona si sadaka, sadaka haiko, si ndio? Sacrifice tumeona imeongezwa, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo daily ilimaanisha upagani. Wacha nisome quotation.
Nasoma kitabu kinaitwa APL. Kinaitwa MWM Miller Works, MWM page 76 paragraph 1, ile ya blue, we unaweka all collections, si ile Ellen peke yake, unaweka all collections. Tunasoma inasema, from a further study of the scriptures I concluded that the seven times of the Gentile supremacy must commence when the Jews ceased to be an independent nation at the captivity of Manasseh, which best chronologers assigned to 677, that the 2300 days commenced with the 70 weeks, which the best chronologers dated 457 BC. Tutarudi kuangalia hiyo. That the 1335 days commencing with the taking away of the daily. Kuondoa nini? Daily. Mpaka wakati gani? And the setting up of the abomination that maketh desolate were to be dated from the setting up of papal supremacy after the taking away of pagan abominations. Kwa hiyo baada ya kuondoa upagani wakasimamisha nini? Upapa, si ndio? Wakasimamisha mamlaka ya kipapa. Kwa pamoja eh?
Naam.
Haya, sikia. Asoma, mahali unasoma.
Inasema hivi,
Twende.
Na hilo chukizo la uharibifu
Na hilo chukizo la uharibifu
litakaposimamishwa,
kutoka wakati ambapo, angalia, kutoka wakati ambapo daima ama daily inang'olewa, paganism inang'olewa. Tumeona ilianza iling'olewa mwaka gani? 508. Mpaka wakati chukizo la uharibifu ambayo ni upapa unasimamia, Twende.
unasimamishwa. Inasema na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa itapata siku 1290.
Ndiyo. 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 Umesikia hiyo kweli? Itachukua hiyo muda yote mpaka itachukua muda wa 1290. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo 1290, 1290 tunafaa kuhesabia kutoka wakati ambapo chukizo, ambapo daima ama paganism iling'olewa 508, si ndio? Ongeza 1290. Nani ako na calculator? Inakuja mwaka gani? Unaona 1290 mahali? 1290 unaiona mahali? Si ndio hii? 1290 ndio hii, si ndio? Na hii 1335 tutaisoma verse 12, soma.
Inasema hivi, heri angojaye
Twende. Heri anayengojea
na kuzifikiria siku hizo 1335
mpaka afikie muda wa siku 1335.
335.
Tuko pamoja eh? Sasa kutoka 508, 508, 508 starting point unaiona mahali?
Ndio hapa.
508, si ndio hii?
Naam.
Unaongeza 1290, alafu unaongeza 1335. Kwa pamoja watu wa Mungu. Sasa chukua 1290 ongeza kwa 508, inakuja 508 plus 1290 inakuja, oh, hakuna calculator. 508 wakati upagani uling'olewa inakuja 1798 kutoka hapa mpaka hapa, hii inakuja 1290. Alafu hapo hapo mahali 1290 imeanzia, hiyo andiko verse 11 na verse 12 inatuambia 1335 pia inaanzia hapo. Ongeza 1335 hapa, 508 plus 1335.
1843.
Eh?
1843.
Nani amepiga hesabu? Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Haya, nani amepiga hesabu? Umepata? 1335 plus 508. Enda na kungojea. 508 plus 1335. Hii hesabu ni ngumu eh? Umepata? 1840, 1843. Anayengojea mpaka 1843. Nani aliona nyumba ya Mungu katika utukufu wake wa kwanza?
Watu wa Mungu walikuwa na tarrying time, walingojea mpaka 1843.
43.
Hiyo chati ikachorwa. Tuko pamoja? 1843. Kwa hiyo tayari umejua 1335 inatoka wapi, si ndio? Umejua 1290 inatoka wapi, si ndio? Na tayari tulishajua 2520 inatoka wapi? 2520 inakuwa mara ngapi? Mara mbili. Ya Israeli, yale mataifa 10, Samaria na ya Yuda. Yuda alichukuliwa mateka kutoka 677 BC, wakati mara ya kwanza Manase alichukuliwa mateka, si ndio?
Mateka.
Tuko pamoja? Akachukuliwa mateka. Tukapiga hesabu tukaona kutoka 677 BC ukiongeza 2520 inakuja 1844, si ndio? 1844. Alafu hiyo ingine 723 BC tukaongeza 2520 inatuleta mpaka 1798, lakini tunaunganisha mara mbili, mara mbili, ya kipagani na ya kipapa. Sasa ile imesalia si hizi hizi, ndio tutakuja kupiga hesabu yake, eh? Na ile 2300 days, si ndio? Na 70 weeks, mnajua 70 weeks, eh? Sio ndio imesalia ya hekalu. Sasa hivi tulikuwa kwanza tuna deal na kukanyagwa kwa watu wa Mungu. Tuko pamoja, eh? Maana Danieli 8:13 tulisoma ya kwamba akaulizwa ni kwa muda gani mpaka watu wa Mungu watakapokanyagwa na mji kukanyagwa.
Kanyagwa.
Kwa hiyo watu wa Mungu kukanyagwa na mji mtakatifu kukanyagwa, ulikuwa ukanyagwe mpaka 1798. Yuda nao walikuwa wakanyagwa mpaka 1844. Alafu baada ya 1844 Mungu awe na watu aliowakusanywa. Difference ya kutoka 1798 mpaka 1844 miaka ngapi? 46. Mungu awe na watu wake. God dominated people, awe na kanisa lake ambalo amefanya agano na wao.
Na wao.
Sasa Mungu anawatoa kutoka wapi? Misri. Lakini anatoa Misri ya utumwa gani? Wa kipapa, si ndio? Anawatoa kwa Farao wa kiroho. Hapa ni nani? Serikali ya kipapa. Lakini unajua serikali ya kipapa inarudi tena kutoa mbio, si ndio? Ikamilishe kikombe chake mara ya mwisho, Mungu arudi achukue watu wake. Kwa pamoja, eh? Kwa hivyo anarudi kukanyaga watu tena. Lakini hajapeana muda wa kukanyaga watu wa Mungu. Hajapeana muda, si ndio? Je, tumeambiwa tu 1 hour, maana kuna wafalme 10 na kuja kutawala pamoja na muda wa 1 hour with the beast. Misri si ndio? Ufunuo 17:12. Mnyama anarudi tena. Maana ukisoma Ufunuo 13 mstari wa 3 inasema yule mnyama alipokea jeraha la mauti, kimoja cha vichwa vyake kikapokea jeraha la mauti, lakini baadaye pigo lake la mauti likapo.
La mauti.
Kwa hiyo alipokea pigo la mauti mwaka wa 798.
Likapona.
798. Papa Pius wa ngapi? Wa sita akachukuliwa mateka. Ufunuo 13 mstari wa 10 inasema ukichukua mateka utachukuliwa mateka, kwa sababu alichukua watu wa Mungu mateka na kwa upanga, hata akachukuliwa mateka na kwa upanga.
Kwa upanga.
Ufunuo 13:10 ikatimia. Tuko pamoja? Haya. Sasa wacha nikuonyeshe vile Mungu alichukua watu wake kuwatoa huko, akapiga hatua ngapi? Tatu. Mungu akapeana ujumbe malaika wangapi?
Watatu.
Watatu. Kisha ikachukua miaka ngapi kujenga hiyo kanisa? 46. Kwa pamoja, eh? Nataka kusoma quotation. Nataka kusoma quotation ili niachie mahali ambapo tunaweza endelea kutoka hapo. Sasa watu watakuwa wamenielewa. Kwa pamoja? Haya, nataka kusoma quotation moja. Nataka kusoma usikie vile, nataka kusoma kitabu kinaitwa Review and Herald. Review and Herald ndio nataka kusoma. Lakini kabla sijasoma hiyo, kwanza nisome CET kama hiyo CET. CET 204. Hata hiyo Review and Herald nitarudi kusoma. Nasoma kitabu kinaitwa Christian Experience and Teachings of Ellen G. White, page 204 paragraph 1.
CET. CET. Angalia rafiki, angalia, angalia. Abarikiwa sana. Haya, mtumishi, mshafika? CET. Nani? Oh, haya. Pea mwingine simu aishughulikie. Asante. Tunasoma kitabu kinaitwaje? Christian Experience and Teachings of Ellen G. White, CET, page 204, paragraph 1. Endeni mchukue hiyo mwenye anataka kuja kujiunga nasi katika ibada ya leo. Mtumishi wewe endelea kusoma. Huyo ataongea na yeye. Asante. Inasema hivi. Inasema hivi. Inasema, in reviewing our past history, in reviewing our past history, nikiangalia historia iliyopita, tuko pamoja eh? Having traveled over every step of advance to our present standing, nikiangalia historia iliyopita na nikiangalia vile, angalia vile tumesafiri, wana wa Israeli safiri kutoka wapi? Wakaenda njia ya siku ngapi? 3. Nikiangalia vile tumetembea hatua kwa hatua mpaka mahali tumesimama saa hii, Ellen G. White anasema, I say praise God. Inasema Mungu afanye nini? Atukuzwe. As I see what God has wrought, nikiona vile Mungu ametutendea, I am filled with astonishment and with confidence in Christ as a leader. Ninajawa na mshangao na pia ninakuwa na ujasiri kwa Kristo kama kiongozi wetu. We have nothing to fear for the future except as we shall forget the way the Lord has led us and his teaching in our past history. Angalia, hatufai kuogopa nini kinakuja kufanyika unless labda tuamue kusahau na vile Bwana ametuongoza na mafundisho yake ya historia iliyofanya nini, iliyopita. Kwa hivyo tunaweza kuwa katika hatari ya kusahau historia vile Mungu ameongoza kanisa lake. Kwa pamoja eh?
Naam.
Baada ya kusoma hiyo nataka tusome ingine. Early Writings. Early Writings. Early Writings page 304. Kitabu kinaitwa EW 304. Nataka kuonyesha hatua ambazo watu wa Mungu walipiga wakati ule. 304. Paragraph 1. Nataka usikize. Ellen G. Anasema hatua kwa hatua Mungu alituongoza mpaka mahali tukuja kusimamia. Kwa hiyo waliposimama walisimama kwa firm platform. Kwa pamoja walisimama katika msingi ulio imara. Na akasema unless tusahau na vile Mungu alituongoza, ndio tunaweza ogopa nini kinakuja kufanyika. Kwa pamoja tunaweza ogopa yaliyo mbele yetu. Angalia rafiki, angalia. Inasema while, hapa wacha nitafsiri hata Kiswahili. Ikiwa ni vizuri saa zingine. Nisome tu direct Kiswahili, si ndio? Eh? Asante, barikiwe. Wacha tusome direct Kiswahili. Tusome direct Kiswahili. Inasema hivi: ingawa tunaelewa waziwazi kwamba jumbe za malaika wa kwanza na wa pili na wa tatu, jumbe ambazo zina matumizi yake leo. Ati jumbe ngapi? Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wangapi? Tunatambua pia ya kwamba hizo jumbe zinafaa kwa saa hizi, ndio? Lakini tunaambiwa kwamba tunatambua pia kwamba katika tangazo lao la kwanza, sauti ya ujumbe wa malaika wa kwanza pamoja na tangazo lake kwamba saa ya hukumu ya Mungu imekuja, niliyounganishwa na tangazo la ujio Wa Kristo unaotarajiwa katika miaka ya 1830 na mapema miaka ya 1840. Kwa hiyo ujumbe huo mara ya kwanza ulitangazwa kuanzia miaka ya 1830, mwaka 1230 na 30, 1830, mara ya kwanza jumbe zilianza kuhubiriwa miaka hiyo ya 1830 mpaka mwanzo mwanzo wa miaka ya 1840s. Kwa pamoja, ujumbe wa malaika wa pili ulisikika mapema katika kiangazi cha mwaka wa 1844, summer ya 1840. Kwa hiyo ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa kwanza ulianzia lini? Miaka 1830. Kwa pamoja, mpaka mwaka wa miaka 1840 ikianza. Kwa pamoja, alafu ujumbe wa malaika wa pili, Babeli imeanguka, ukaanza lini? Mapema ama summer, wakati wa kiangazi. Mnajua summer ni wakati wa nini? Wa mavuno ama wakati wa kiangazi, si ndio? Ya 1840, 1844. Kwa pamoja, ujumbe wa malaika wa pili ulisikika mapema katika kiangazi cha 1844. Kwa hiyo kipindi cha kiangazi ama summer of 1840 ndio ujumbe wa malaika wa pili ukaingia. Unatangazaje? Umeanguka, umeanguka Babeli. La kusema katika mwito kwa waumini wa Majilio watoke katika makanisa ya jina tu ambayo yalikuwa yamekataa tangazo la ujumbe wa malaika wa kwanza. Kwa hiyo yale makanisa yote yalikataa na ujumbe wa malaika wa ngapi? Watu wakaitwa wakaambiwa, "Tokeni katika hiyo makanisa." Kwa pamoja, summer ya 1844 ndio ujumbe wa malaika wa ngapi? Wa pili uliingia katika historia. Wale watu walikataa ujumbe wa malaika wa kwanza waliitwa nini? Babeli. Wale walikataa ujumbe wa malaika wa ngapi? Wa kwanza. Walianza, hiyo makanisa yote yalianza kuitwa Babeli, na watu wakaanza kuitwa kutoka katika hiyo makanisa. Makanisa yote ya Jumapili ikihesabia kwamba imekataa ujumbe wa malaika wa pili. Hebu sikiza. Naendelea kusema, na ingawa ni kweli kwamba ujumbe wa malaika wa pili unaendelea kuwa ukweli uliopo, kulikuwa na mwisho wa mwisho wa ujumbe wa malaika wa pili uliotangulia Oktoba 22nd, 1844. Kwa hiyo ujumbe huo ulihubiriwa na ukawa na mwisho wake mpaka mwaka wa 1844, tarehe 22 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8, mwezi wa 10, si ndio? Ilipofika 22 October, tarehe 22 mwezi wa ngapi? Wa 10, 1844, ikawa ujumbe wa malaika wa ngapi? Wa pili umefika mwisho wa historia yake, hata ingawa leo ni ujumbe tunafaa kuurudia. Kwa pamoja, eh? Na ukafungiwa pale. Alafu inaendelea kusema, mwaka wa 1844, tarehe ngapi? 22 mwezi wa 10, ndio Yesu alihama kutoka mahali patakatifu akaingia mahali patakatifu mno. Lakini walikuwa wanatarajia Yesu anakuja wapi? Duniani. Kwa pamoja? Kwa hiyo ujumbe huo ukawa umekamilisha kazi yake mpaka 1844, tarehe 22 mwezi wa ngapi? Wa 10. Ikawa watu sasa tayari wameshaitwa kutoka wapi? Babeli. Kutoka kwa hiyo makanisa ambayo ilikataa ujumbe wa malaika wa kwanza. Inaendelea kusema, wakati jumbe za wale malaika watatu zinapokuja kwa uwazi zaidi mbele ya ulimwengu tena, kabla tu ya ujio wa pili wa Kristo, malaika wa Ufunuo 18:1 unajiunga na tangazo la malaika wa pili katika message ya mwisho, ama katika ujumbe wa mwisho. Kwa hiyo ilipofika mwaka wa 1844, ujumbe wa malaika wa pili unapoishia pale tarehe 22 mwezi wa ngapi? Wa 10, mwaka 1844, ujumbe wa malaika wa tatu unaingia katika historia ya dunia. Na ujumbe wa malaika wa tatu unatangazwa, na kabla Yesu hajadhihirika mawinguni, anaingia ujumbe wa malaika wa ngapi? Wa Ufunuo 18:1. Kwa pamoja, inatangazwa tena Babeli imeanguka.
Kabla Yesu hajadhihirika. Ndio sasa hivi watu wanaitwa tena Babeli, kutoka Babeli tena. Kwa pamoja? Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akaona kanisa lake ambaye amepeana ujumbe wake, ujumbe wa malaika wangapi? Wa kwanza, wa pili na wa tatu. Unapofika mwaka 1844, ukienda kuishaisha mwaka 1844, ujumbe wa malaika watatu ukiingia katika historia. Ndio chati ikachorwa ya pili ambayo inaonyesha hekalu. Si unaona? Kuanzia 1844 tunaonyesha mpaka hekalu, tunaonyesha ole ya ngapi? Ya tatu. Maana kabla 1844 hakuna ole ya ngapi? Ya tatu. Ni ole ya ngapi? Ya kwanza na ya pili. Kwa hivyo ole ya tatu ni ya wakati wetu. Wewe unafikiria wale maana walijaribiwa katika ujumbe kuanzia hapa, ndio maana chati yao ni kufika mwaka 1843 wakajaribiwa, si ndio? Wale waliojaribiwa wakarudi nyuma, wale walikubali ukweli ndio walipewa chati 1840, hii inaenda mpaka 1844, inaitwa 1850 chart, iliandikwa na Brother Nichols. Kwa pamoja, eh? Na akapewa ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu ukaingia katika historia kuanzia 1844. Wale wote waliokubaliana nayo wakakubali message ya kwamba, wakakubali ujumbe wa hekalu ya kwamba Yesu alikuwa anahama kutoka mahali patakatifu kuingia mahali patakatifu mno. Wakakubali ya kwamba ole ya tatu itafanyika. Tarumbeta ya saba ikaanzia wapi? Hapo. Tarumbeta ya ngapi? Ya saba. Alafu baada ya tarumbeta ya saba, angalia, tunaingia ole ya ngapi? Ya tatu. Tutakuja kuangalia hiyo kwa undani. Tuko pamoja? Alafu sanamu ya mnyama inatengenezwa wapi? Katika ujumbe wa malaika wa ngapi? Watatu. Tuko pamoja? Alafu baada ya ujumbe huu wote tunaingia wapi? Mavuno. Tunaingia mavuno baada ya ujumbe wa malaika watatu. Ufunuo 14 kuanzia mstari wa 14. Si mavuno? Baada ya ujumbe wa malaika wa ngapi? Watatu. Na baada ya kutiwa nguvu na ujumbe wa malaika wa ngapi? Wa Ufunuo 18 kuanzia mstari wa kwanza. Tuko pamoja? Alafu tutakuja kuangalia zaidi ujumbe Ufunuo 18, Ufunuo 18 inaanza kutimia lini? Maana kuna watu wengi wanatarajia Ufunuo 18 ni huko mbele. Hapana, ilianza kutimia. Tutakuja kuangalia ilianza kutimia lini kwa maandiko, eh? Sasa tutakuja kuangalia. Kwa hiyo kwa ufupi, Mungu akawa na his denominated people, kanisa lake ambalo lilichukua miaka 46 kusimamishwa na likachukua hatua ngapi? Tatu. Ellen White anasema hivi, kitabu kinaitwa Review and Herald. Wacha nisome hiyo Review and Herald, alafu niweze kuona vile nitamaliza. Review and Herald. Tunasoma kitabu kinaitwa Review and Herald. Usikie vile Ellen White anasema kuhusiana na ujumbe huo ambao Mungu alipeana kwa ajili ya kanisa lake, ambao tumeona ujumbe huo ulichukua hatua ngapi? Hatua tatu. Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. 1830s. Ujumbe wa malaika wa kwanza ukiingia katika historia mpaka early 1840s. Alafu ilipofika mwaka wa 18, ujumbe ukahubiriwa tena kwa nguvu, mpaka hadi 1840s. Alafu ilipofika mwaka wa 1844, summer of 1844, wakati wa kiangazi cha 1844, ujumbe wa malaika wa pili ukaingia katika historia ya dunia, unatangaza Babeli imeanguka. Yale makanisa yote walikatana ujumbe wa malaika wa kwanza, wakahesabiwa wameanguka, makanisa yameanguka, Babeli imeanguka. Alafu kutoka pale ujumbe huu wa tokeni kwake enyi watu wangu, watu watoke Babeli, ukatangazwa mpaka ilipofika mwaka wa 1844 tarehe 22 mwezi wa ngapi? Wa 10, wakaonyesha kwamba Yesu amehama kutoka mahali patakatifu ameingia mahali patakatifu. Ujumbe wa malaika watatu ukaingia, watu wakaonyeshwa mpaka saba. Ufunuo 11 mstari wa 19, hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa katika tarumbeta ya ngapi? Ya saba, tarumbeta ya saba, seventh trumpet. Kwa pamoja, baragumu ya saba inapopulizwa, wanaona hekalu la Mungu lililoko mbinguni linafunguliwa na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya, na amri 10 zikiwa ndani, na ile amri ya nne ambayo watu walikuwa, ilikuwa imepotea kipindi cha zama za giza, ikaonekana kwa wazi na ikiwa imeng'aa zaidi. Amri ya nne, amri ya Sabato. Kwa pamoja, ikaonekana imeng'aa zaidi. Kwa hiyo kutoka 1798 mpaka 1844, 46 years, kanisa la Mungu, Mungu akasimamisha kanisa lake. Kama vile Mungu alitoa wana wa Israeli kutoka wapi?
Misri. Mungu akatoa kanisa lake katika utumwa wa serikali ya nini? Ya kipapa. After the times of the Gentiles zilikuwa zimetimia kikamilifu 1798. 1798. Kwa pamoja? Sasa kutoka 1798 Mungu akaanza kusimamisha kanisa lake pole pole, miaka 46. Kutoka hapa mpaka hapa 45, si ndio? Alafu ongeza mwaka moja inakuja 1844 mpaka hapa. Kwa pamoja, wacha nisome hii, alafu nisome quotation zingine mbili nimalizie pale. Mungu aliposimamisha kanisa lake akapeana mbao mbili, two temples, kama vile Mungu alipotoa wana wa Israeli Misri aliwapea mbao mbili za mawe.
Za mawe.
Mungu akapeana mbao mbili, two temples, two charts, akapeana. Nataka kuonyesha hiyo alafu nimalizie pale. Na kwa wale ambao wangependa kuelewa zaidi, unaweza angalia part 1 ya Foundational Truth of Adventism na part 2. Alafu angalie departure from Foundational Truth kwa Sauti Nyikani Ministry YouTube, naweza fungua huko uangalie part 1 Foundational Truth, part 2 Foundational Truth, alafu departure from Foundational Truth. Alafu hii nitaweka pia hata leo. Kwa hiyo angalia, inasema tunasoma kitabu kinaitwa Review and Herald, April 14, 1903, paragraph ya mwisho huko chini, paragraph 35. Inasema kitabu gani? Review and Herald, inaandikwa RH. Alafu naandika April 14, 1903, paragraph ya mwisho huko chini, paragraph 35. Inasema the warning has come. Ati maonyo imefanya nini? Imekuja. Nothing is to be allowed to come that will disturb the foundation of the faith upon which we have been building ever since the message came in 1844, 42, 1843, 1944. I was in this message, and ever since I have been standing before the world, true to the light that God has given us. We do not profess to take our feet off the platform on which they were placed, as day by day we sought the Lord with earnest prayer, seeking for what? For light. Kwa hiyo onyo imetolewa ya kwamba hakuna kitu ambacho kinafaa kukubaliwa kuharibu misingi ama msingi ambao unasimama ama msingi wa imani yetu, mahali tumekuwa tukijenga kuanzia mwaka 1842, 1843, 1940, 1844.
44.
I was in the message, anasema nilikuwa katika ujumbe huu, nilikuwa katika ujumbe huu, na anasema hizi toka hapo. Hiyo ni firm platform, ukweli ambao ulijengwa kuanzia mwaka 1842 mpaka mwaka 1844, that is a firm platform. Anasema hizi toka hapo. Anasema I was in the message, anasema si ndio? Kwani tuliona 1842, 1842 ilisemekana kufanyike nini? 1842 mnakumbuka tulisoma Great Controversy page 392, mnakumbuka paragraph 1 na paragraph 2 ikatuambia kwamba ujumbe ulitolewa ya kwamba the truth to be, ama the vision to be made plain upon the tables, na ikatolewa kwa mtu anaitwa Josiah, anaitwa Charles Fitch. Charles Fitch, usome hiyo, soma hiyo, soma hiyo, tusome mbili quotation mbili tumalizie pale. The truth ama the vision was to be made plain, maana tuliona vision ni prophecy, si ndio? Na tukaona ya kwamba kulingana na Gospel Workers page 148 ya kwamba a minister should present the more sure word of prophecy as the foundation of the faith of Seventh Day Adventists. The books of Daniel and Revelation should be carefully studied, and in connection with them, the words beyond the Lamb of God which taketh away the sins of the world. Foundational truth of Adventism is based on prophecy. Kwa pamoja imejengwa katika msingi wa unabii, na ndio maana the vision was to be made plain upon the tables. Kwa pamoja hata Ezekiel Aliambiwa vision, aliambiwa ili walinzi, the watchmen, wawe na kitu cha kujibu wakiulizwa, when they are reproved, for them to have an answer, ili wawe na kitu cha kujibu, walihitajika waweke the truth on the table. Umefika hapo? Great Controversy page 392. Umefika?
Naam.
Haya, unasoma paragraph
Point 1 ama 2?
na tulikuwa nataka uanze point 1, point 2 alafu uende point 1.
Point 2 alafu 1.
Na utafsiri, ni vizuri kutafsiri. Haya, barikiwa. Wacha tutafsirie, tuweke Kiswahili ili kila mtu asikie na aelewe. Alafu nasoma hizo mbili alafu namalizia pale. Soma kwa haraka mtumishi.
Inasema hivi.
Soma.
Inasema miongoni mwa unabii huo
Twende. Miongoni mwa unabii huo
ni ule wa Habakuki 2:1 hadi 4.
ni ule wa Habakuki 2:1 mpaka ngapi?
Mpaka 4.
Twende.
Nitasimama katika zamu yangu,
Nitasimama katika zamu yangu, nikiwekwa juu ya mnara.
nitajiweka juu ya mnara,
Nani anakaa juu ya mnara?
Mlinzi.
Watchman, mlinzi, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo mlinzi juu ya kuta za Zayuni akiulizwa anasema, twende.
Nitaangalia ili nione atakayoniambia
Nitaangalia ili nione atakavyoniambia na jinsi nitakavyojibu
na jinsi nitakavyojibu nitakapokemewa.
Nitakapokemewa. Wakati watu wataanza kunikemea na kuniuliza, nitajua vile nitakavyofanya nini, nitakavyojibu.
Kemewa.
Twende.
Bwana akanijibu, iandike njozi hii ukaifanye iwe wazi juu ya mbao,
Bwana akaniambia, iandike njozi uifanye iwe wazi katika nini?
Juu ya mbao,
Juu ya mbao. Twende.
Ili aisomaye apate kuisoma,
Ili anayesoma apate kusoma.
maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa,
Hiyo njozi ilikuwa ni kwa wakati ulio, hiyo ni Habakuki 2:1 tunasoma mpaka 4.
ulioamriwa,
Twende.
ili kuifikiria mwisho wake, wala haitaisema uongo.
Soma. Twende.
Ijapokawia ingojee, kwa sababu hakika itakuja.
Kwa hiyo kulikuwa na tarrying time, ilikuwa inafaa hata ingawa watu waliona kana kwamba imekawia, inafaa kutimia.
Kutimia.
Soma.
Kwa sababu hakika itakuja, haitakawia.
Ndiyo.
Tazama, nafsi yako iliyoinuka haina unyofu ndani yake, bali mwenye haki ataishi kwa imani.
Ndiyo. Endelea. Ndiyo.
Point 2.
The just shall live by faith.
By faith.
Wenye haki wataishi kwa imani. Wenye haki wataishi kwa imani. Mtumishi.
Naam, kwa point 2.
Endelea. Endelea. Enda tu direct mahali imeandikwa Charles Fitch. Charles Fitch.
Oh. Inasema hivi, mapema katika mwaka 1842,
Twende. Mapema katika mwaka wa 1840, 1842, mwongozo ulitolewa aje
42, mwongozo ulitolewa katika unabii katika unabii huu
katika unabii wa Habakuki 2, njozi iandikwe,
waiandike njozi na kuiweka wazi juu ya mbao,
iandikwe na kuwekwa wazi katika nini?
Juu ya mbao, ili aisomaye apate kuikimbia.
Juu ya mbao, Ili yule anayesoma apate kukimbia.
Ulikuwa umependekezwa kwa Charles Fitch,
Huo ulitolewa, hiyo agizo ilitolewa kwa nani?
Kwa Charles Fitch.
Kwa Charles Fitch. Twende.
Kutayarishwa kwa chati ya unabii ili kufafanua maono ya Danieli na Ufunuo.
Ndiyo.
Kuchapishwa kwa chati hii kuliona kuwa utimizo wa amri iliyotolewa na Habakuki.
Ndiyo. Ilikuwa ni amri iliyotolewa na nabii nani? Na ndio maana ukisoma Selected Messages book 3 page 338 inasema each of the ancient prophets spoke less of their time that their prophecy may be in force for us now.
Habakuki.
Tuko pamoja eh?
Naam.
Ya kwamba manabii wa kale walizungumza machache kuhusiana na wakati wao, ili kwamba unabii wao utimie wakati wetu.
Wetu.
Soma tusikie.
Hata hivyo, hakuna mtu aliyeona kwamba kukawia dhahiri kwa utimizo wa maono
Hata hivyo, hakuna mtu ambaye alikuwa ameona kukawia kutimizwa maono Kwa hiyo kulikuwa na kukawia, kulikuwa na tarrying time.
hayo. Sawa.
Ndio baadaye soma Early Writings page 236. Early Writings page 236. Early Writings ama usome 74 kwanza. Lakini hizo tulisoma. Kwa hiyo kama hukuwa tulipokuwa tunaanza fundisho hili, rudi uangalie kwa YouTube, kwa mtandao wa YouTube. Unaweza hata ukianza part 2 uko sawa. Foundation of Truth part 2. Tuko pamoja eh?
Naam.
Utaona Kwa hiyo tulisoma Early Writings page 74, wale ambao hawakuwa, tukasoma 74 paragraph 1 and 2, ikatuonyesha ya kwamba chart ya 1843 iliongozwa na mkono wa nani? Wa Mungu, na ya kwamba hizi namba zilikuwa kama vile Mungu alivyotaka. Hizi prophetic nini numbers unaziona hizi prophetic times, zilikuwa vile Mungu alitaka, lakini Mungu aliweka mkono wake kuficha mistake moja, na hiyo mistake baadaye alipong'oa mkono wake ikaelezwa, si ndio? Ilipoelezwa ukisoma Early Writings page 236, si ndio? Tukaona ya kwamba ilielezwa baadaye, ikajulikana ya kwamba the prophetic period reaching to 1843 zinafaa kuishia wapi? 1844. Kitu ambacho hakufanya hesabu vizuri au kuhesabu zero year au kuongeza 1 kwa pamoja, eh? Wangehitajika waongeze 1 kwa sababu ya zero year kwa pamoja, eh? Kwa hiyo tukaona the prophetic periods zenye zilikuwa zinafaa kufika 1843, si 1843, zinafaa kufika 1844, lakini tumeona 1335, kwani inafika 1844? Hapana, kwa sababu hakuna zero year mahali. Zinaanza 508 AD. AD kuna zero year mahali? Hapana, hii ilikuwa inafika 1843 na tukaambiwa Eli anayengojea mpaka 1840, 1843. Kwa pamoja, eh? Lakini prophetic periods zenye zilikuwa zinafika 1844 ni gani na gani? 2520 na 2300 years. Kwa pamoja, eh? Ama 23 2300 days ama prophetic days. Kwa pamoja, eh? Ambayo tutakuja kuangalia tutakapokuwa tunaangalia investigative judgment. Kwa pamoja, watu wa Mungu. Asante. Kwa hiyo tulikuwa tunadeal kwanza na scattering and gathering of God's people na God having a denominated people, ili Mungu awe na watu wake na kanisa lake. Ujumbe malaika watatu akapeana hatua ngapi? Tatu. Kisha kanisa likajengwa kwa muda wa miaka ngapi? 46. Lakini misingi ambayo Mungu aliweka tunaona ikibomolewa, si ndio? Na hiyo ndio maana Mungu anafaa kuinua watu tena warejeshe misingi hiyo, warudishe the foundational truth of Adventism, ili watu wawe na mahali pa kukanyanga, wawe na firm platform. Kwa pamoja, watu wa Mungu, na mambo mengi, lakini sinione vile nitamaliza.
Naam.
Tukaona ya kwamba ili hiyo baada ya kurekebishwa kwa ile kosa ambayo ilikuwa imeonekana, ilikuwa imefunikwa na Mungu, mkono wa Mungu, eh? Eh? Mungu alipoondoa mkono wake ikasemekana kuchora chati nyingine, si ndio? Wakati mistake ilikuwa corrected, kukaandikwa chati nyingine na nani? Na Brother Nichols. Kitabu kinaitwa 13 MR. 13 MR, Manuscript List, volume 13, page 359, paragraph 1. Inasema, na nataka nianzie, I saw that God was in the publishment of the chart by Brother Nichols. I saw that there was a prophecy of this church in the Bible. And if this church is designed for God's people, if it is sufficient for one, it is for another. And if one needed a new church painted on a larger scale, all needed just as much. Kwa hiyo kulikuwa na church ngapi? Mbili. Ya kwanza ni 1843. Ilikuwa na mistake moja ambayo ilifunikwa, si ndio? In the prophetic period, hiyo church ikakuwa corrected, si ndio? Ndio hii. Ikachorwa na Brother Nichols. Inaitwa 1850 chart, 1850 chart. Lakini leo watu wanakataa 1843 na 1850 chart, wanakubali 1863 chart ambayo ilichorwa na James White. Kuna mahali inspiration inakubali? Kuna mahali Roho Nabii imekubali 1863 chart? Hakuna. Kwa hiyo chart mbili ambazo ziko katika unabii wa Biblia na ile chart anasema ziko katika unabii wa Biblia, 1843 chart na 1850 chart. Hii 1843 chart ni the first and second angel's message, inatupeleka mpaka 1843. Inapofika 1844, the summer of 1844, wale walikataa ujumbe malaika wa kwanza wanatangaza mapendo yangu, ndio sasa wanakaa chini tena wanachunguza maandiko, kwani kumefanyika nini? Wanaona, oh, prophetic periods ambazo zilikuwa zinaishia 18, zinafaa kuishia 1844, si 1843. Kisha Yesu anakosa kurudi 1844, wanarudi wanachunguza tena, wanaona hapana, Kumbe Yesu alikuwa anahama kutoka mahali patakatifu kuingia mahali patakatifu mno. Mwaka wa 1844, 22nd October, 22nd O. Unaweza enda kusoma Great Controversy page 479 wakati wako. Page 479 Great Controversy kwa wale ambao wako nayo na wale ambao wako nazo kwa simu. Mungu awabariki sana, neema ya Yesu watoshe. Kwa hivyo tunahitaji kuelewa mambo kwa undani ya kwamba Mungu ako na foundational truth of Adventism, na watu wengi wamepoteza the bearing of this truth. Kwa pamoja? Kwa hiyo kuna mtu ako na swali mahali mtu anataka clarification ili tumalize.
Mimi nataka quotation ya 13 Mark.
13 MR, 13 MR tumesema 359 paragraph 1, 359. Na wewe ni hivyo ulikuwa unataka?
Nilikuwa
Naam.
nataka unikumbushe hiyo Ostrogoths, Heruls na Vandals, ile miaka ndio nimesahau. Iling'olewa mwaka gani, mwaka gani na mwaka gani?
Ostrogothi, Heruli na Vandals. Heruli iling'olewa mwaka 493 AD. 493 AD. Vandals iling'olewa mwaka wa 534 AD. 534 AD. Alafu Ostrogoth iling'olewa mwaka wa 538 AD. 538 AD. Tuko pamoja? Asante. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo kwa leo tulikuwa tunaangalia vile the scattering and gathering of God's people. God stretches his hand again to gather his people. Kwa pamoja? To have a denominated people after scattering. Wana wa Israeli walipopelekwa Misri, Mungu aliwatoa huko na mkono wenye nguvu, akitumia Musa, Aaron na nani? Na Miriam. Yesu akaamua atoe kanisa lake after the times of Gentiles, after the scattering of God's people during the times of the Gentiles. Akawatoa wapi? Katika utumwa wa serikali ya kipapa. Maana serikali ya kipapa ilikuwa inakamilisha nini? The times of the Gentiles for 1260 prophetic days ama 1260 literal years. Akawatoa huko. Hatua ngapi? Tatu. Juma malaika wangapi? Watatu. Hata Wana Israeli walisema wape watu wangu ruhusa enda wakanifanyia ibada, waende siku ngapi? Tatu, safari ya siku 3. Kwa hiyo ili wafike mahali pa kufanyia Mungu ibada, waende safari ya siku 3. Na sisi tufike mahali pa kufanyia Mungu ibada ya kweli ya Sabato. Hatua ngapi? Tatu. Juma malaika wa kwanza, wa pili, tukatoka Babeli. Ya tatu tunaingia kwenye ibada ya Mungu. Kwa pamoja? Haya. Yes.
Kuna swali kidogo.
Swali, yes.
Naambiwa hizi church mbili ni Roho wa Mungu aliongoza hawa waandishi wanapokuwa na
Naam. Wanaandika.
So ile mistake yenye inafanyika pale inaweza kuwa explained aje ikiwa ni Roho?
Oh, au kwa tukifundisha hiyo. Kwa sababu ya muda, si saa 8 tuelezee kidogo hiyo. Maana tulieleza na wale ambao wanataka kufuatilia kwa mtandao wanaweza kufuatilia. Kuna ile yenye tulifanya part 2 ya Foundation of Truth. Bado iko kwa mtandao. Lakini tutaeleza saa 8 kwa sababu ya muda. Si tuombe. Haya, maswali wacha tuulize hiyo masaa ingine. Haya, tubarikiwe. Wacha tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya kutusaidia kuelewa ya kwamba misingi ikiharibika, umeinua watu wako watakaojenga mahali palipobomoka na palipokuwa ukiwa. Na Bwana, kwa sababu unazidi kutusaidia misingi ya waanza Sabato, the foundational truth, ili kwamba tuweze kurejesha misingi hiyo. Bwana, tunaomba uzidi kutujalia neema ili nyumba yako irudi katika utukufu wake wa kwanza na iweze kung'aa zaidi, iweze kuwa na utukufu zaidi kuliko nyumba ile ya kwanza, kama vile Hagai 2:3 na Hagai 2:9 inavyosema. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya kuweza kutujalia nafasi ya kuweza kuona kweli hizi ambazo watu Sabato wamezikanyagia chini zisieleweke na watu wako. Bwana, nakuomba ili kwamba neema yako itoshe kila mmoja wetu. Bwana, tusaidie kufikia watu wengi walio katika giza. Tusaidie ili tuweze kuwafikia watu wengi, ili kwamba wengi waweze kufahamu kweli hizi za msingi Na ili kwamba tujenge kutoka pale, na ili hatimaye tuweze kusimama imara wakati mtihani unakuja mbele yetu. Jina lako litukuzwe maishani mwa kila mmoja wetu. Tunapoendelea na ibada, uwe pamoja nasi, tuangazie uso wako, tubariki na mibaraka ya mbinguni, the blessings of the latter rain. Tunakuomba ili kwamba utunyunyizie maji safi ili tuweze kuwa safi, ili kwamba unapotumwagia mvua masika kwa wingi, kipindi ambacho kiko mbele yetu, Bwana, tuweze kuwa safi na tuwe tayari kwa ajili ya kupokea mvua ya masika kwa wingi. Jina lako litukuzwe maishani mwa kila mmoja wetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana awabariki, neema ya Yesu iwatoshe. Asante, tunashukuru.